Hela hizi zitatuua mwaka huu.
Vipi sasa, mbona nyingi nini?
Eh, ujui au?
Sijui vipi sasa na wewe.
Jichekeche vipi?
Mjichekeche vipi bwana, ponye tutasomana za juu juu huko, mjichekeche vipi?
Usomane na nani za juu juu? Ha? We vipi?
Tutasomana bwana za juu juu hapo wenyewe mimi sielewi bwana, sina vyangu hapa sasa hivi wenyewe.
We. Babu usiletea ujinga. Hii sio dada yako.
Unachamba chamba umbea sasa dada anatoka wapi sana? Mbona kama mimi na tumeanza leo imechongo mpaka unaongea ongea mbuli kama hizo?
We, sio dada yako.
Sasa mbona unanivuta sio dada yangu vipi?
Sio dada yako hii.
Sasa unachamba umbea tena sio dada yangu au vipi? Mbuli kibao, mchawi nini sasa mpaka unaongea ongea mbuli kama hizo?
Mchawi buku.
Kisa buku ndio leo unaongea ongea mbuli kibao au sio?
Eh, lete kuema mchezo nini wewe famasiala? Lete huko.
Au kiputa kibuku chenyewe chukulia poa au sio?
Hapa yenyewe macho macho tutasomana.
Baridi bwana, fitika bwana.
Wewe usiletee ujinga babu we.
Wewe nani bwana? Ile mchia bure.
Buku tu.
Ah? Nyinyi mna chamba chamba umbea au sio? Oh, moto. Afu nyinyi. Mnaleta ushamba hapa, nitampiga mtu mjini muue hapa hapa, sipendi maisha ya dharau. Chukulia poa nyinyi.
Take away, take away, take away. Ah, mchawi buku. Take away, take away, take away. Ah, mchawi buku. Mtani hali imekuwa mbaya, utukutu na umalaya, akiondoka paka panya ndo wanatawala. Ah, mchawi buku, hazipiti dakika bila misala, paka watoto napiga mikwala, mabinti wadogo na mababu wanalala. Ah.
Habari ya saizi dada?
Ndio.
Salama za wewe.
Samahani, sijui wewe ndo Mama Rukia?
Bila samahani. Ndio mimi sema shida yako.
Samahani dadangu, mimi nimekuja na shida. Shida yangu kubwa ilionileta hapa, nimekuja kwa sababu ya Rukia. Rukia anatembea na mume wangu.
Oya. Na mgoma huu nimeuandika mpya sio poa. Sema nimeandika verse moja tu. Isikie hiyo. Mimi mwanafunzi darasa la kwanza, maswali yako unaonipa ya form 4 misto yaweza. Ila kwako nilijifunza kupenda, ila ukaniacha kwa sababu eti sina mavumba. Ila kusema kweli nilikupenda mchumba, ila kuhusu mavumba ningefosi ningekupa mchumba. Waso poa ilo dude ninapokuambia.
Sema kila siku mimi naogaga nini hapa mdogo wangu?
Umeniona hapa sasa hivi hapa nilipo, huyu mtoto toka asubuhi hajakula kitu chochote. Unavyoniona hivi viatu hapa kununuliwa ni shida, kusuka hizi nywele zangu mimi ni shida. Yaani kiukweli kabisa, yani napata shida mwanamke mwenzako. Na anayenifanyia ndoa yangu, anayonivurugia ndoa yangu ni mwanao Rukia. Kama mzazi wake, naomba ukae na mwanao, umkanye. Anachonifanyia ananikosea sana. Napata shida. Ndoa yangu haina amani kwa ajili yake.
Kumbe zoba.
Baadhi na ushaanza kuchalaza, sasa ndo nini?
Amini mwanangu, unazingua sana.
Poa, na mimi nasema kila siku mtu akija hapa afanye mambo yake. Wewe unaimba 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 nini sasa kila siku unaimba studio yenyewe uendi unaimba imba tu. Unatuimbia sisi tunapata faida gani?
Sema nini blaza? Umechosema kweli. Wasanii wako studio huko, si unajua wenzako wanapiga makelele, si unajua? Wewe unakuja hapa sisi tuko zetu maskani tupige nini nini nini, unatuzingua, unaturusha stimu zetu.
Sema wa. Mimi ninapoongea kila siku nasema sitaki mtu wa. Yaani usiniingilie mbele ninapoongea.
Baridi blaza. Sema nini blaza? Nitolee kitu mimi nivute. Mwana namna gani vipi hujanyonga sasa leo?
Sinyongi bange leo mdogo wangu mshanichanganya. Kanyonge mtaani kwako.
Nakuuliza wewe zoba. Yaani unakuja kumkomaza mwanangu hapa, si unaambia si anatembea na mumeo sio? Mwanangu hata ungo wenyewe hajawahi kuvunja. Mbona unapenda kumkuza namna hiyo?
Mama Rukia, mimi sio mjinga. Nimepita nyumba ngapi? Nimepita nyumba ngapi? Nimepita, nimeacha watu wangapi? Wasichana wangapi nimewapita, nimemfuata mtoto wako. Nina uhakika nimemkuta na mamangu zaidi ya mara moja.
Ovyo. Usinipigie kelele. Bibi, riziki ya mtu ipo kwenye mikono ya mtu. Si unanielewa? Yamekushinda mambo, jifikirie, jitathmini.
Unasemaje?
Mumeo kakosa nini kwako?
Mama Rukia, mimi ni mwanamke mwenzako najua.
Mama njaa nauma.
Usijali mwanangu. Tukirudi nyumbani nitakupikia uji.
Rukia. Walukaluka. Rukia.
Ah, ushaanza naye basi kuitana itana tu. Ah, vipi shida nini?
Njoo nisikilize hii nyago.
Mama Rukia ni huyu huyu. Mimi sijamfananisha, namfahamu huyu binti.
Huyu kafanya nini? Vipi? Huyu shoga yako au?
Nimjulie wapi?
Kwanza imaliza kwanza hapo.
Nini tena blaza? Hela yako iko zako iko mtaani. Ngoja nitoke zangu mtaani na kuja zangu maskani na kuletea viduksiko vyako na kugea. Vipi sasa tena?
Kwa hiyo bangi bure au sio?
Wewe sikilizia blaza, tunatoka maskani naingia mtaani na kuchukulia vidusko vyako na kuletea hapa, sielewi pochi ya lolo blaza.
Hivi ndugu zangu nyinyi mnakuwa vipi nyinyi? Yaani umetoka mtaani kwako na kuja paka hapa sema eti rudi mtaani kwako ndio ulete langu.
Pochi ya lolo blaza, sielewi kitu, nimekuja maskani emte, sielewi chochote kile blaza.
Mimi sipendi dharau ujue mdogo wangu. Hebu nipe bangi yangu.
Sasa ndo nini sasa blaza?
Wanipe bangi yangu takuzimia sigara jicho ujue.
Da baridi baridi dharau mwanangu.
Mama Rukia ni huyu huyu, mimi sijamfananisha, namfahamu huyu binti. Ndio nilomkuta na mume wangu, mdogo wangu. Na kuomba achana na mume wangu.
Mume wako yupi?
Muogope Mungu we binti, mimi unifahamu wewe.
Sikujui.
Unanikana leo. Nimekuta na mume wangu mara ngapi?
We mama we. Usiletee uchawi saizi. Mimi mambo ya mume wako wapi na wapi? Mimi ndo kwanza form 2, haya mambo ya wanaume mimi na wapi na wapi?
Muogope Mungu we binti. Nimekukuta na mume wangu mara ngapi wewe jamani?
Wewe una njaa wewe. Njaa imekufika kwenye komwe. Njaa inakusumbua, umebeba otipiti lako kwenye mgongo na kuja kuombea chakula hapa.
We mwanamke lakini hebu anachonifanyia mtoto wako sio sahihi. Mimi sikuja kwa nia mbaya, nimekuja tu ni yangu umkanye. Eh?
Bwana mimi msinichanganye akili. Wewe fungasha vilago vyako, ondoka. Mwanzo na mwisho kukuona hapa. Kama una njaa nenda huko. Umejifanya kubeba otipoti lako na kuja kuombea chakula hapa kwenye mgongo.
Marukia, mimi siwezi kuondoka. Naomba ongea na mtoto wako.
Ah,
Mchawi buku, unaweza pendo kampa na moyo, kumbe wajichochea moto, utaoza mpaka utakufa kihoro.
Sawa, mimi naondoka, lakini kumbuka mimi pia mwanamke kama nyinyi. Na huyo mtoto wako ni mwanamke kama mimi.
Kwa kweli lewa na changamoto.
Leo kwangu, kesho kwake.
Kumbe unielewe. Haya ni kweli huyu. Kama umeshindwa usisaidiwe. Na wewe ndio ukome.
nikikoma mimi utakula wapi wewe?
Kwa maana babu yako.
Mimi nataka rasta narusha. Unajua nini tukiwa maskani kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana mafilmu yake, si unajua. Sasa wengine tunawaza hela, mnakuja mnarusha masuala mademu, masuala sijui nini, sijui nini, sijui kitekea wewe, sina tuhusu nini sasa. Au masuala mademu peleka huko kwa matozi, si unajua? Si masela hapa tuletee masuala ya hela, masuala ya nini namna gani vipi tunakavunja wapi tupate midusko. Si unajua mwanangu, unazingua mwanangu.
Hivi nyinyi mnanielewa kweli?
Baridi blaza.
Sema ondokeni.
Au vipi?
Oh, ondokeni.
Wewe blaza unanifukuza hadi mimi au sio?
Oh, tokeni mnanichanganya bwana.
Baridi mwanangu. Oa, tuondoke mwanangu K.
Ah.
Achana na yani blaza hadi mimi nakuwekea mazingira fresh unanifukuza.
Nyinyi mnakuja kula dau. Oh, toka basi wewe.
Baridi mwanangu. Haya yote maisha mwanangu.
Oa, poa mwanangu.
Sema nini?
Oa, K anakuheshimu toka mdogo wangu.
Baadaye. Baridi baridi baridi.
Ona hivyo sasa. Na ndugu zangu mnakuja hapa mnakuja masaa madembo baada mtafute hela, nyinyi mnachukulia poa ni? Eh? Kwanza hapa maskani msije tena kama vipi? Msicholeshe bwana, mnatucholesha bwana. Unajua ndugu zetu vipi nyinyi?
I said take care, take care, take care, take away, take care, take care, take care, take away. I take care, take care, take care, take away, take care, take care, take care. Maisha uswahilini, mambo yako huku, kwani shida nini mwanangu, mchawi buku huku sota.
Habari baba.
Sawa.
Shikamoo mjomba.
Habari za nyumbani.
Nyumbani namshukuru Mungu.
Mume wako mzima?
Namshukuru Mungu ni mzima.
Haya mama.
Mjumbe, mguu uliko pa kwako, nilikuwa nakuja kwako.
Kwa hiyo turudi nyumbani.
Hapana, kwa kuwa nimekuona hapa naweza tu nikakuelezea hapa hapa shida yangu.
Unanitisha eh?
Mjumbe, mimi na matatizo na mume wangu.
Tatizo gani?
Mjumbe, sasa hivi imeshakuwa kubwa zaidi. Mjumbe, kama unavyojua mume wangu, kama vile ninavyokuja kesi kulalamika, ananitelekeza, aniachie la kula. Sasa hivi imekuwa kubwa zaidi. Nimegundua mume wangu anatembea na katoto ka shule. Katoto kamoja kanakaa pale kwa kanaitwa Rukia.
Wewe rafiki yangu, tujitahidi tu mitihani tumalize. Ah, kuna cha kumaliza mitihani wala nini? Mimi hata sielewi, yani hapa kimoja kimeingia huko, hamna hata kilichobaki kichwani hapa yenyewe. Potea.
Unajua nini rafiki yangu?
Ehe.
Mwenzako na ndoto kubwa, nataka nisaidie familia yangu.
Una ndoto za kusaidia familia yako?
Eh.
Ah, mimi sina hata naniliu. Sina historia hiyo. Yaani mimi unavyoniona, kila mtu atakufa na msalaba wake.
Kanaitwa Rukia kanakaa bondeni pale. Nikasema sio vyema, acha niwafuate. Kama mzazi wake nijaribu kuzungumza naye. Yaani kitendo alichonifanyia, wamenipiga na kunifukuza kama mbwa.
Hivi mume wako ana matatizo gani? Unajua hiyo kesi sio mara ya kwanza kutembea na wanafunzi. Kuna miaka 30 sasa hivi. Sasa mama, hili swala sio dogo. Nilikuwa naenda kutafuta riziki za watoto zangu sasa hizi. Lakini kwa sababu hili swala ni kubwa, inabidi niache hii shughuli, twende tukamuone huyo mama yake na huyo binti kama yupo nyumbani kwake. Yaani binadamu wote sasa hivi ungekimbilia polisi. Umeonyesha binadamu na ujirani, alafu anakufukuza. Twende. Twende mama, twende. Nilikuwa nakwenda kwenye shughuli zangu lakini ngoja niache. Twende.
Asante mjumbe.
Twende.
Simsaidii mtu.
Simsaidii nini? Alokuwa hajasoma hajasoma.
Rafiki yangu tusome hata kidogo, tujitahidi tu tumalize.
Dada samahani. Soma wewe. Uko kwenu alisoma nani akawa rais? Mbunge. Hata mjumbe hamna. Unataka kusoma. Soma mama, soma.
Ujue elimu ndio ufunguo wa maisha.
Ufunguo wa maisha? Mbona kuna watu waliosoma na hamna hata walichokiambulia, hamna ufunguo wala kufuli.
Yaani rafiki yangu, siamini hata kama wewe leo ndo naongea maneno kama hayo.
Shogangu, shogangu. Na mingo zangu saizi nenda kafue nyumbani.
Upepo sasa.
Odi odi odi.
Mjumbe ni hapo.
Karibu, shikamoo.
Hapo jambo mama.
Jambo sana.
Mama yako yupo?
Hapana, katoka.
Mdogo wako?
Kaenda shule.
Mama yako kaenda?
Aondokaga asubuhi na mapema.
Hivi wewe, njoo. Njoo. Kuja hapa. Hapa.
Jamani.
Hivi kwa kuangalia hizi mboga mimi nalimaga na wewe. Maana 800 yangu imekuwa kama ninakopesha wewe au kausha damu kila siku nafanya kazi kufuata wewe.
Kwani ile sikupagi hela?
Hainihusu.
Biashara leo ni ngumu.
Hakuna tangu kwenye biashara laini. Biashara ngumu na wakati umeuza ubwabwa umemaliza, mboga zote umemaliza na ukoko umeuza.
Mingo
ndio nenda kafue na mingo zangu ukikuwa utajua.
Aniwe kumbe jau rafiki, kumbe mlango wa gereza rafiki yangu. Afu kumbe kitakia wewe jau eh. Kumbe miaka 30 kama mimi nifungo achukulia poa ujue.
Wewe nini last imani? Vipi wewe unakuwa unapigo gani wewe?
Au usishike kama Usishike kama hivyo bwana.
Ah.
Niliwakuta pale kwenye zile kuni pale. Waliniburuza kutoka pale mjumbe mpaka huko. Mjumbe amenizalilisha leo na mtoto mgongoni, yani hawakujali hata mtoto wangu.
Oh, binti unasikia? Mama yako amemdhalilisha huyu mama. Mdogo wako wewe sio anatorukia. Anatembea na mume wa huyu mama.
Hapana, mmekosea nyumba.
Hapana maana yake nini?
Labda mmekosea nyumba.
We dada wewe, mimi nina akili zangu timamu. Nimekosea nyumba hapa zile kuni zingekuwa shedi zingesema. Nimeburuziwa hapa na huyu sijui ndo mama yako, sijui ni dada yako, sijui ni nani yako, na kabinti kashule kanaitwa Rukia. Nimekakuta na mlango zaidi ya mara moja ananiambia kwa mimi nakasingizia.
Hapa si ndio kwa mama Rukia?
Ndio Mama Rukia ni mama.
Mwananchi wangu mimi namfahamu. Na mimi sina akili mpaka nikosea nyumba.
Yaani hayo mambo babangu ni mapya, ndo kwanza ni sasa hivi ndo mnaniambia. Yaani ndo kwanza sasa hivi ndo mnanifungua.
Taarifa mpya au hapa sio kwa Marukia?
Ni kwa Marukia hapa.
Kwa nini ulikuwa unakataa mara ya kwanza? Sasa sikiliza. Mimi ninakwenda. Mwambie mama yako kesho saa 9 aje nyumbani pamoja na mdogo wako.
Nataka 800 yangu.
Taratibu basi dada. Mbona siku zote nakupa hela? Ina maana siku moja tu ya leo tu ndo nakuja unanikaripia hivyo.
Kwamba unajifanya mwewe? Unajifanya mwewe unakuuliza? Sasa leta ile tambo. Kwa hiyo mwenyewe unasipaka sabuka. Eh? Una Facebook mwenyewe kila aina tu. Sasa nakwambiaje? 800 kwa shilingi 5,000. Siku zangu hizi 5. Usipoileta hiyo 800 yangu naenda kuiweka bonde.
Kwa simu kwa 800.
Ndio. Wewe unasema wewe usiniletee session nakwambia.
Mimi mwenyewe simu pia naitaka unajua.
Usiniletee session na mimi ndio nishaichukua. Wewe.
Na tabia zao hizi za kishenzi kishenzi hatuzipendi katika mtaa wangu. Saa 9 kamili kesho mwambie mjumbe kaja, kaacha maagizo. Kesho saa 9 aje nyumbani. Sijui mnielewa?
Sasa ni mwelewa, lakini angalieni. Sije kama mjiji hapa
Tuangalie mara ngapi ngoja tuangalie tukishajikwaa kwenye majumba huko. Tunaangalia ndio tumefika hapa kwa Marukia. Mbona tumejikwaa kwenye majumba huko? Au tumeenda kwa nyumba mtu mwingine? Acha tabia yako. Kaa tabia zenu wote nyumba hii ni marufuku. Mwambie mama yako kesho saa 9 aje. Tutaiangalia vizuri hii nyumba.
Mambo yapo huku.
Twende mama.
Kwani shida nini mwanangu, mchawi buku huku so tambo na ibadi kuku, yani mjumbe anajua shida za huku, yani take away mpaka vibenteni, kwa nguvu ya buku ya nini kuweka foleni, vijana
Nitapambana nao.
Wewe miarusha yani wewe jau, yani wewe kitekia wewe jau, yani wewe jau.
wafanye kazi.
Kwa leo hutaki tena.
Ah wewe mkatae, ushakuja mtani kwangu ushachalaza sana. Yaani ushaongea sana shebele shebele mbuli kibao. Afu unaniambia tena tu wewe hutaki. Wewe ulinitolea blokeni zako kibao. Sitaki watoto wa kusoma tena nkataa. Yaani ukiona pita kushoto nipite kulia. Nkatae.
Nakukopesha.
Asitaki. Oa, usinishike.
Bwana kwenza vipi?
Nishike mshike.
Dawa yako nayo.
Oa nkatae.
Watu wengine sijui vipi.
Wewe unashika mtindi unajua bei yake. Unajua hela ya kubusti. Unajua gharama yake. Mimi mwenyewe nina njaa kama yote.
Dada.
Uso kama babu yako.
Nakwambia hiyo simu utairudisha, unanijua?
Ovyo.
Utairudisha hiyo simu.
Atarudisha babu yako.
Take away, take away, take away. Ah, mchawi buku, take away, take away, take away. Ah, mchawi buku. Mtani hali imekuwa mbaya, utukutu na umalaya, akiondoka paka panya ndo wanatawala. Ah, mchawi buku, hazipiti dakika bila misala, paka watoto napiga mikwara, mabinti wadogo na mababu wanalala. Ah, mchawi buku, unaweza pendo kampa na moyo, kumbe wajichochea moto, utawaza mpaka utakufa kihoro, kwa kuelemewa na changamoto.